بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tulifikia Suratul Infitar. يقول الله سبحانه وتعالى: إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. إذا السماء انفطرت، mbingu itakapochanika, pasuka pasuka. Ay idha as-samaa'u tashaqqaqat linuzuli almalaikati minha, mbingu itakapopasuka kwa ajili ya kushuka malaika siku ya kiyama. Na Suratul Infitar, kabla tujaingia kuieleza, hadhihi sura makkiya, hii sura yajulikana kama kuwa ni sura makkiya, imeshuka kabla ya hijra, na ndani yake fiha wasfu ahwalin min ahwali yawm alqiyama, kuna wasifu wa majanga na mambo makubwa yatakayotokea siku ya kiyama. Walidhalika yarhamkallah, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: man sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyamati ka'annahu ra'yu 'ayn, yoyote anayependelea kukitizama kiyama kana kwamba kiko mbele ya macho yake, wakiona kwa macho yake, falyaqra idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-samaa'u infatarat wa idha as-samaa'u inshaqqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi na asome sura hizi tatu, bila shaka azisome kwa kuzielewa na kufahamu kinachozungumzwa pale. Alhamdulillah, yahdikum subhanahu. Idha ash-shamsu kuwirat, ambao tayari tumeisoma. Idha as-samaa'u infatarat, ambao ndio hii sasa tuisoma, na idha as-samaa'u inshaqqat. Hizi sura tatu anayezisoma na kuzielewa atakiona kiyama mbele ya macho yake, kana kwamba yukiona mbele yake kiyama kimeanza. Idha as-samaa'u infatarat, mbingu itakapochanika, kama tulivyotaja. Idha as-samaa'u tashaqqaqat linuzuli almalaikati minha, na hapa lazungumziwa tukio pale mbingu zitakapochanika ili malaika washuke siku ya kiyama. Wanuzila almalaikatu tanzila, siku hiyo watu watakuwa wakiona kwa macho yao malaika hawa washuka kutoka juu mbinguni. Kwa hii itakuwa ndiyo hali miongoni mwa ahwali za siku ya kiyama. Sote tuona leo mbingu namna zilivyo madhubuti, huwezi kuona katika mbingu kuna mpasuko wa aina yote, bali waziona ziko madhubuti. Lakini siku hiyo hizi mbingu tunazoziona ambazo ni madhubuti juu yetu zitapasuka pasuka na malaika Washuke kutoka juu. Wa idha alkawakibu intatharat, na nyota zitakapotawanyika. Ay wa idha alkawakibu tasaqatat mutanathira, na siku nyota zitakapoanguka na kupukutika. Wakati leo twaziona ziko juu, zitakuwa zaanguka zile nyota. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa utaona hizi nyota zashuka kutoka, zaanguka kutoka katika sehemu yake, na ile nuru yake yapotea ambao watu wamezoea kuiona. Wa idha albiharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa. Ay wa idha albiharu futiha ba'daha ala ba'd fakhtalatat, na pindi bahari zitakapofunguliwa zitaingiliana, ya chumvi na maji yaliyokuwa si ya chumvi katika maziwa mbalimbali, yote yatakusanywa pamoja maji haya. La ajabu, yale maji yatakuwa ni mengi, kisha yatakapokusanywa maji ya chumvi na maji matamu kwa pamoja, yatakapochanganyika, kisha yatawaka moto. Na hili pia Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja, wa idha albiharu fujirat thumma tusajjaru naran, kisha zitawashwa kwa moto. Na haya ni katika mambo ya ajabu ya siku ya Kiyama. Imezoeleka kuwa maji ndiyo hutumika kuzima moto, lakini siku hiyo haya maji tunayoyaona ndiyo yatakuwa yenye kuwaka moto. Kwa hivyo yataendelea kuwaka moto mpaka yakauke maji ya bahari. Wa idha alquburu bu'thirat, na makaburi yatakapofukuliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, ay wa idha alquburu quliba turabuha liba'thi man fiha min alamwat, na makaburi yatakapopinduliwa mchanga wake ili kufufuliwa wafu. Kwa hivyo makaburi haya tunayoyaona yatageuzwa, chini itakuwa juu, juu itakuwa chini, na watatolewa wale maiti waliokuwa ndani, wakati ile miili itakuwa imemea kama unavyomea mmea, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha mvua. Ile mvua ile ameisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wake maji yake yushbihu manii ar-rajul, ni kama mfano manii wa manii ya mwanamume. Kisha yale maji yale yatapenya mpaka ndani ya kaburi, miili itamea bila roho. Allah subhanahu wa ta'ala atakapoipa idhni ardhi kugeuka, kupenduzwa, basi yale makaburi yatageuka, kisha maiti watatoka katika makaburi yao kama atakavyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, hapo kila nafsi itajua ilichotanguliza na ilichobakisha nyuma. Kwa katika hii aya tano, inda dhalika ta'lamu kullu nafsin ma qaddamat min amalin wama akharat minhu falam ta'malhu, kila nafsi siku hiyo itakapofufuliwa itatambua kile kilichotanguliza katika amali njema, kwa sababu ya ile hauli ya siku ya Kiyama atakumbuka mwanadamu yote aliyofanya katika mema siku hiyo, na kadhalika yale aliyoyawacha katika mambo aliyowajibishiwa kuyafanya akayawacha katika ulimwengu, siku hiyo atakumbuka. Yauma idhi yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka kwake huko hakutamfaa chochote, ni mpaka awe hapa duniani amejiandaa kwa ajili ya siku ile. Na hapa wanawavyuoni wana maelezo katika hili, wasema mwanadamu Atakumbuka yale yote aliyoyafanya. Fala tansa minhu shay'an, hatosahau chochote katika yale aliyofanya katika huu ulimwengu. Kwa hiyo atajua kile alichokitanguliza mwanadamu siku hiyo, yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Na hii ya pili hapa, alimat nafsum ma qaddamat, wasema hapa ma akharat, ma akharat huwa ni kile alichokibakisha yeye huku nyuma katika ile sunna au njia aliyoiacha. Faqtada biha fihi aqwamun, watu wakamuiga katika lile jambo aliyowaachia nyuma. Kwa wakawa watenda kazi na kutenda amali watu nyuma yake ambayo yeye amewaachia. Kwa mfano, nyumbani awafundisha watoto wake kusoma Quran, kuswali, fanya ibada mbalimbali. Baada ya kuondoka yule mzazi, wale watoto wakawa waendelea na hii kheri. Sasa hapa baadhi wanaoviona wanasema alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, yaingia yale matendo ambayo amewafundisha watu huku nyuma wakaendelea kuyafanya, ikiwa ni ya kheri au ya shari. Ikiwa ni ya kheri, watu wakawa wafuata kizazi baada ya kingine, wakafuata ile kheri aliyoachia, basi hili ni katika yale aliyoyawacha ya kheri. Kwa hivyo in kana khairan fa khair wa in kana sharran fa shar. Na ikiwa aliwacha nyuma shari, basi ataiona ile shari aliyoibakisha watu wakaendelea kuifanya. Kwa yoyote anayehuisha sunna, kwa mfano katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiondoka watu wakaitendea kazi sunna ile, basi atayaona malipo ya amali yake njema ile kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, man sanna linnasi bid'atan ahdathaha au istawradaha, na yule huku nyuma anayewekea watu njia mbovu, akazua kwa mfano uzushi, akazua bid'a huku, au akaileta ile bid'a kutoka kwingine akaileta kwa watu wake, au qawaha, au akaitilia nguvu ile bid'a, bimaana akatumia mali yake katika kuitilia. Na hapa ni hatari hii aya ni tahadhari kwa wale ambao Allah amewapa uwezo, kisha baada ya kupewa uwezo akautumia uwezo wake katika kutia nguvu batil, ile bid'a akawa yuaitilia nguvu, watu wazidi kuifanyia kazi. Wallahi, atakapoondoka duniani, kila anaendelea kuifanya akusanya madhambi. Kwa akifa na watu waendelea kuifanyia kazi hiyo bid'a au hiyo amali mbovu, fa innahu yajidu awzaran adhimatan fi kitabihi lam ya'malha, atapata mizigo ya dhambi mengi sana siku ya Kiyama ambayo hakuyafanya yeye, walioyafanya ni wengine. Kwa nini? Lakinahu tasabbaba fiha fakanat min amalihi, kwa kuwa yeye ndiyo sababu, itakuwa ni katika matendo yake. Kwa ile sunna anayowekea watu huku nyuma, ikiwa ni ya kheri, bimaana akafundisha yale ambayo yalikuja kisheria, akawaelekeza watu, kesho atakuja kuta katika kitabu chake amali nyingi za kheri ambazo yeye hakuzifanya. Kwa nini? Yeye amekuwa sababu ya kuwaelekeza watu katika kheri. Kinyume chake, mtu akuta mirundu ya madhambi, aweza kusema haya, lakini mimi sikuyafanya. Ni kweli wewe hukuyafanya, lakini wewe ndiyo sababu ya watu kufanya huku nyuma. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Kwa abeba mzigo wake tena kamili siku ya Kiyama, na mzigo wa kila atakayempoteza pia yuwabebeshwa mzigo wake, pamoja na kuwa yule hajasalimika, pia yule ana mzigo wake, na wewe wabeba mfano wake. Ni kitu kiovu sana. Wallahi hakuna raha kama mtu akiondoka duniani aondoka na mema yake, habakishi nyuma maovu. Na hakuna kitu kibaya kama mtu aondoka duniani huku nyuma amewacha maovu yenye kuendelea, akawachia watu wafanya maovu, yeye ndiye sababu.
Wa hadha yadulluka ya Abdallah ala khuturati alqudwa. Na hapa wallahi ikhwani, hii aya ni dalili ya hatari ya mtu kuwa ni mfano mwenye kuigwa. Ni kitu cha hatari sana. Mtu aweza kupata ajira nyingi akiwa ni mwenye kuigwa katika kheri, na huyo huyo aweza kukusanya madhambi mengi sana kwa sababu amekuwa ni mfano katika shari. Kila mmoja ajiangalie nafsi yake, chunga sana, haswa ukiwa ni katika wale watu ambao watu wawatizama, wawaangalia wafanya nini. Chunga sana kile unachokifanya, kile watu wakiendeleza baada ya wewe kuondoka, kesho utakwenda kubeba mizigo mikubwa sana ya shari ambayo wewe uliondoka huku duniani wajiona ushamaliza amali yako, kumbe amali yako ya kufuata kule uliko, iyadhan billah. Na wewe angalia katika mujtama, kuna watu wamefanya kheri, ile kheri ikaendelea kule waliko, wazidi kupokea ajr na thawabu. Ameweka huko nyuma msingi na njia ya kheri, watu wakaifuata. Na kuna wengine huko nyuma wameacha balaa, watu waifuata, watamani kuambia wale watu tosha, mizigo ishakuwa mizito, siwezi, lakini wakati ushapita. Kwa kila mmoja atakana achunge sana. Na maana nyingine ya aya alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, yaweza kuwa pia hii maana tuliyoitaja kuwa mwanadamu siku hiyo atajua yale aliyoyatanguliza na yale aliyoyawacha akuyafanya katika kheri. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, nini kilichokughuri ukamwacha Mola wako mtukufu? Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amuelekezea maneno haya mwanadamu, ya ayuha al-insan al-kafir bi rabbika, ewe mwanadamu uliyemkufuru Mola wako mlezi. Malladhi ja'alaka tukhalifu amra rabbika hina amhalaka walam yuajilka bil'uqubati takarruman minhu, ni kitu gani ewe mwanadamu kilichokufanya wewe ukhalifu amri ya Mola wako mlezi wakati alipokupa muda, hakukuteremshia adhabu wakati wafanya uovu kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala? Je, wahurika na hilo? Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa afya, amewapa mali katika huu ulimwengu, amewapa neema mbalimbali, awapa neema, lakini wamkabili Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizowapa kwa kumuasi. Sasa huyo ulizwa, ni kipi kilichokughuri wewe? Mbona mjasiri hivyo katika kumkhalifu Mola wako? Ama umeghurika na ukarimu wangu kuwa pamoja na maasi unayoyafanya na kupa muda, na kupa siha, na kupa afya, na kupa ninachokupa katika neema mbalimbali, ndio zinazokudanganya hizo? Ma gharraka birabbikal karim. Na hili utaliona kwa wengi katika watu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awapa neema, awapa fadhila, lakini juu yake wamkabili Mola wao kwa kumuasi tu kwa sababu wamepewa muhula. Anapofanya maasi hateremshiwi adhabu pale pale, kwa hivyo aendelea kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, waja wana mambo ya ajabu sana, waja wana mambo ya ajabu sana. Aweza kuwa yule mtu alikuwa ni maskini, hana chochote, Allah akamfungulia katika mambo ya kidunia tu, basi akipata gari, kitu cha kwanza atatia ngoma, mtaa mzima utajua, bugu bugu bubu bubu, kunani baba, utajuaje napata gari? Wewe mbona mjinga hivi? Allah amekupa neema, waikabili neema kama ile kwa maasi, maasi wa maasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa. Kuna watu wangapi neema kama hizo hawana? Ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kilichokupa ujasiri namna hiyo, kilichokughuri ukawa kiasi hicho?
Wa muasi Allah subhanahu, Mola wako ambaye ni mkarimu, akufanyia kila kheri, akuneemesha kwa neema mbalimbali. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, kisha akaanza kumtajia fadhila zake alizompa. Alladhi khalaqaka, aliyekuumba wewe kutokamana na mwanzo ulikuwa si chochote. Fasawaka, akakuweka sawa. Fa'adalaka, akakunyoosha. Ay alladhi awjadaka ba'da an kunta adaman, yule aliyekufanya uwepo baada ya kuwa hupo. Waja'alaka sawiya al-a'dha mu'tadilaha, akakujalia wewe viungo vyako viko sawa kabisa, umenyooka kabisa, usimama, mikono unayo, miguu, alhamdulillah. Akakupa maumbile mazuri kabisa kama fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yoyote aliyopenda akakujenga Allah subhanahu wa ta'ala. Ay fi ayi suratin shaa an yakhluqaka khalaqaka, katika sura yoyote ambayo Allah ametaka kukuumba akakuumba. Waqad an'ama alayka, na Allah amekuneemesha. Alikuwa yuweza kukufanya chochote wewe, bimaana Allah aweza kukuumba wewe anavyotaka yeye. Kwa mfano, ili munielewe, alikuwa yuwaweza wakati wewe uko katika tumbo la mamako, huo mkono wako akautia kwenye kichwa huko, ukawa ukitembea uko hivi, bichwa limbeba mkono. Yuwaweza kufanya hivyo, si yeye ndo anayeumba? Ama akalitia ile guu lako kwenye bega hapa, kisha mguu mkono akautia huku chini, ukiamka watembea hivi kama inaitwa nini wale buibui, hujulikani nkam binadamu, wewe enda tu. Alikuwa hashindwi kufanya hivyo, hashindwi. Allah yuwaweza kila kitu. Alikuwa yuwaweza hiyo pua yako akaitia kwenye kisogo, yuwaweza. Lakini subhanallah, kwa rehma zake na ukarimu wake akakuumba mwanadamu vizuri kabisa. Khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak وقد أنعم عليك إذ لم يخلقك في صورة حمار ولا قرد ولا كلب ولا غيرها. Alikuwa hashindwi Allah kukuumba wewe mwanadamu akakuweka sura ya punda ama sura ya tumbiri, au akakuweka wewe sura ya mbwa au chochote katika wanyama. Ilikuwa ni yeye ndiye anayekuumba katika tumbo la mamako, akutengeneza anavyotaka yeye. Alikuwa hashindwi kufanya hivyo, lakini alhamdulillah akakupa sura nzuri. Kila kiungo katika mwili wako kimesimama pahali stahiki. Hakuna mtu leo aweza kusimama akasema mkono ungelikuwa kwenye tumbo hapa, kitembea uko mbele mbele hivi. Hakuna binadamu mwenye akili aweza kusema hivyo. Mkono umewekwa mahali pake stahiki, kichwa kimewekwa mahali pake. Wewe wafikiria ungewekwa macho kwenye kisogo huko nyuma, ungekuwaje? Kwa rushwa jiwe wakimbia, waliona hilo laja. Maanake hukimbii hivi, wakimbia vile. Laja la kupiga jicho kwenye kichwa. Ungelikuwa uishi vipi wewe? Ungelikuwa uishi vipi wewe? Masikio yako angelikuwa kwenye magoti, ungelikuwa uishi vipi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake akakutengeneza ukawa binadamu uliyekamilika kwa namna ulivyo. Fi ayi suratin ma shaa rakabak. Kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo hivyo bali nyinyi mnaikanusha siku ya malipo. Ay laysa al-amru kama tasawwartum ayuha al-mughtarrun, bal antum tukadhibuna biyawmi al-jazai fala ta'maluna lahu. Hili jambo sivyo mnavyosawirisha enyi mlioghurika, bali nyinyi mnakadhibisha siku ya malipo, ndiyo maana hamjiandai kwa ajili yake. Wa inna alaykum lahafidhin, na hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu. Ay wa inna alaykum malaika yahfadhuna a'malakum, na juu yenu mna malaika kazi yao wao ni kuhifadhi na kuandika matendo yenu. Kuna malaika wamewekwa kazi yao ni hiyo. Kiraman katibin, waandishi wenye heshima sana. Ay kiraman inda Allah, ni watukufu mbele ya Allah. Katibina yaktubuna a'malakum, tena ni wenye kuandika, waandishi waandika matendo yenu. Ni kama kutuambia Allah subhanahu wa ta'ala, Hao malaika ni watu na heshima zao. Kwa hivyo wakati wataka kufanya maasi yakumbuka kuna wenye heshima zao wa kuona na waandika yale unaoyafanya, waheshimu hao, pamoja na kuwa wewe huwaoni, lakini wao wakuona, waandika kile unachokifanya. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua mnayoyatenda, yote mnayotenda. Ya'lamuna ma taf'aluna min fi'lin fayaktubunahu, wayajua matendo mnayoyatenda wakayaandika. Innal abrara lafi na'im, hakika watu wema bila shaka watakuwa katika neema. Al-abrar ay inna kathiri fi'li al-khairi wat-ta'ati lafi na'imin da'imin yawm al-qiyamah, wale wenye kutenda matendo mazuri mengi na taa, hawa watakuwa katika naim, katika starehe iliyodumu siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika pepo yake. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika watu waovu bila shaka watakuwa motoni. Ay wa inna ashab al-fujur lafi narin tasta'iru alayhim, wako katika moto unaowaka, wachomwa na moto, waliyadhu billah. Yaslawnaha yawma ad-din, wataingia humo siku ya malipo. Ay yadkhulunaha yawma al-jazaa yu'anuna harraha, wataingia siku ya malipo katika moto wa Jahannam, waonje moto wake. Wama hum anha bighaibin, na hawatoacha kuwamo humo, daima watakuwa humo. Ay walaysu anha bighaibina abadan bal hum khaliduna fiha, hakuna siku watakuwa hawapo katika ule moto. Fulani leo hayupo, watakuwemo humo milele, waliyadhu billah, watadumu ndani ya moto wa Jahannam. Wama adraka ma yawmuddin, ay wama a'lamaka ayuha ar-rasul ma yawmuddin, kipi na ni nini kitakachokujulisha siku ya malipo ni siku gani? Thumma ma adraka ma yawmuddin, tena nini kitakachokujulisha siku ya malipo ni siku gani? Ay thumma ma a'lamaka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ambayo nafsi haitakuwa na madaraka yoyote juu ya nafsi nyingine, na amri yote siku hiyo ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yawma la yastati'u ahadun an yanfa'a ahadan, siku ya kiyama hakuna yoyote anayeweza kumfaa yoyote mwingine. Wal amru kulluhu fi dhalika al-yawm lillahi wahdahu, na amri yote siku hiyo ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yatasarrafu bima yasha la li ahadin ghayruhu, yeye ndiye atakayepeleka siku hiyo anavyotaka. Maliki yaumiddin, yeye ndiye anayemiliki siku ya malipo. Hakuna yeyote anayeweza kumsaidia mwenzake na chochote. Usijidanganye bwana, yoyote asikwambie kuwa mimi siku ya kiyama nitakufanyia hili nitakufanyia hili. Hawezi kukufanyia chochote, hata akawa na cheo gani hapa duniani. Wacha hao, hata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata waombea watu shafaa mpaka kwa idhni ya nani? Kwa idhni ya Allah. Atakapoambiwa irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Hakuna anayemiliki siku hiyo isipokuwa Allah peke yake. Kwa asije mtu akaja akajifakhirisha juu yako kama wanavyofanya baadhi ya hawa jamaa zetu hawa makhurafi. Utawasikia waambizana maneno kama haya, wewe usijali, siku ya kiyama utakuwa na mimi. Tunasema hivi, oh, jura ya ajabu sana, utakuwa na mimi. Wewe wajijua uenda wapi? Nitasimama na wewe mimi mpaka mwisho. Wewe mitume wa Allah alayhi salatu wassalam siku hiyo wasema nini? Nafsi nafsi nafsi. Na nyote mwaifahamu hadithi ya shafaa, watu watakapokwenda kwa Adam, kila mtume anayekwenda kwake asema nini? Mimi leo nimekosea, nakumbuka nimekosea jambo fulani, na leo Allah ameghadhibika ghadhabu ambazo hajawahi kughadhibika kama leo. Nafsi nafsi nafsi, kila mtume asema hivyo.
Mpaka Isa alayhi salatu wassalam, so, wala yadhkuru dhanban, sababu Isa hakumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hataji dhambi yoyote. Lakini pia yasema nini? Nafsi nafsi nafsi. Utakuja wewe bwana, utakudanganya watu bwana. Atakayesimama kuwaombea watu shafaa siku hiyo ni mmoja peke yake, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale atamwambia ana laha ana laha, mimi nitakwenda kuombea, alayhi salatu wassalam. Kisha mtu tu wa kawaida bwana, shekhe wako aje kukwambia mimi kama yule mmoja yule yuko mali sijui wapi, yule mzee mimi nafikiri ni charukwa yule shekhe wa tariqa sijui aitwaje ile tariqa yao kule, ile wale wenda wazimu wengine kule, asema mimi nitawazuia watu wote kuingia peponi, hawaingii mpaka ni watu wangu mwanzo, watu wa tariqa yangu. Hivi hivi. Kuna ile clip ilikuwa yenea watu washangaa, hawa jamaa mamwehu hao. Asema mimi mwanzo nitawaingiza watu wangu peponi, wakishaingia watu wangu kisha ndio nitawaruhusu wale mashehe wengine wa tariqa waingize watu wao. Kuna jura kama hii? Yani mtu yuko duniani hapa katika asri hii tunaoishi sisi, yeye ashapanga mipango siku ya kiyama, nani atawaingiza nani hawaingizi peponi. Na wako watu wamekaa pale wamsikiliza. Ama ndio hawa nimetumilizwa kwa kondoo waliopotea? Labda ndio hawa. Makitakuwa wewe kondoo, ikiwa wamsikiliza mtu anazungumza maneno kama haya hatari. Ni mweza kuona labda wasingiziwa. Wallahi alazim, amezungumza maneno haya mbele ya umma wa watu. Asema namuonea haya tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ingelikuwa nazuia tu, namuonea haya tu. Unaona? Lakini pia yani ingeliwezekana kidogo, ngoja niingize watu wangu, lakini namuonea haya tu. Ha. Subhanallah. Kisha wasomei aya, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wallahi siku hiyo hakuna nafsi yamilikia nafsi nyingine chochote. Wal amru yawma idhin lillah. Utakuja kujua siku hiyo kuwa amri yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishajua hilo, basi ni umuombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu katika siku hiyo nzito. Watu watakapokuwa katika dhiki watakazokuwa nazo, kuna watu watakuwa katika amani kabisa. Innal muttaqina fi maqamin amin, wenye kumcha Allah watakuwa katika sehemu ya amani kabisa. Watu wapata tabu, hao wako kwenye amani kabisa. Nasallallahu yaj'alna minhum. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kijumla ya Suratul Infitar. Insha Allah taala kwenye kikao cha kesho tasoma maneno ya Imam Sa'di rahmatullahi alayhi katika kuieleza hii sura. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.